Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha alkiram, kama namna tunavyofahamu kuwa lengo ambalo kwamba lililowekewa ibada ya funga ni mimi na wewe tupate tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna alivyolithibitisha Mwenyezi Mungu katika ayati siyam aliposema la'allakum tattaqun, na kama namna alivyosema wayubayinu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Ni uzuri ulioje kila mmoja ajifanyie hesabu, aangalie, je, kutokea alipoanza kufunga hadi leo amepata mabadiliko yoyote ambayo kwamba yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, amepata mwamko fulani ambao kwamba wenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia funga yake? Ikiwa jawabu ni la, basi aiogopee funga yake, huenda ikawa haikukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafunga njaa na kiu. Yamekuja mapokezi kwa Imam Ahmad kutokana na hadithi ya Abi Huraira, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda kwa mwenye kufunga asipate chochote kutokana na funga yake isipokuwa ni njaa na kiu. Nasalullah salama wassalamu.